E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Sara. Tuko hapa na mwanadada Sara ameweza bwana hapa kuposti hizi ni picha picha yake moja katika mwonekano fulani hivi amazing kweli kweli. Unaona bwana, alafu hapa Sara tu akaja akasema don't judge the book before you read them. Kwamba bwana tafadhali sana usije ukaanza kutoa hukumu kwa kitabu kabla hujakisoma. Hiki kitabu kibaya hiki, kumbe hata hujakisoma bado. Yakaja akasema yeah, I love you my Sarah, love you so much. Mwingine pia akaja akasema kwamba anasemaje? Anasema shida ni hizo nywele du, maeksi wote wa Mondi hawakage na nywele siku zote hizo. Huyu akaja akasema ndio maana alipendwa na Diamond Platnumz, huyu sio feki. Huyu akaja akasema subiri baada ya mwezi. Huyu akaja akasema kwamba ukute wewe demu wako nywele zake toka Pasaka hajafumua. Huyu akaja akasema ni demu wangu ni msabato, hajawahi hata kusuka. Kwa sababu kwamba Sara sio kama wale maex wengine, huyu ni special sana. Kwa hivyo mumuache wifi yetu. Huyu akaja akasema pia kwamba kapiga siku moja tu wewe kuweza kubadili msuko kila picha, wacha uchawi bwana. Photoshoot video na kwamba photoshoot video kwamba photoshoot video ni video na picha hizo hizo. Ana maana gani huyo? Huyu akaja akasema kwamba ndo maana yuko tofauti na wao wanaobadili nywele kila siku, kwa sababu kwamba ndo maana Akothee alisemaga hafanyi huo upuuzi, yani mtu asirudie kiatu au nguo kisa mashabiki. Wewe mbona boxer ya 2003 mpaka ya 2003 mpaka leo bado uko nayo? Yakaja akasema kwa hiyo kama kapiga picha siku moja jamani azifute, kwa sababu kwamba haya ndo maisha halisi ya Mtanzania. Ukijitiatia ujuaji au utaferi maisha, bora uishi maisha yako halisi. Nasema kwamba wewe ndio unateseka peke yako. Huyu akaja akasema zipo kichwani kwako kwani hizo nywele, yani asuke siku tatu afumue. Huyu akaja akasema kwamba huyu ni wa tofauti sana, kwa sababu kwamba atakuwa kwenye maisha ya mitandao, hayo maisha yanatia vitu vingi sana. Anasema kwa kina dada, so naona yeye sio mambo yake kabisa, mambo ya kwamba mambo ya Instagram hayakuwa sehemu ya maisha yake. Sasa kuna watu wengi tu na ni mastaa, lakini huwaoni mitandaoni muda wote, huwaoni mtandaoni muda wote, kama Johari, Rose Ndauka, wanaishi tu kawaida japo ni mastaa. Huyu akaja akasema ishi kwenye maisha yako mwaya. Anasema haya mengine mimi naona ungeachana nayo tu, waachie vijana. Yakaja akasema kwani yeye ana uzee upi? Kwa sababu kwamba wewe kaka, hao wengine walokuwa kwenye maisha hayo, kwamba kwenye maisha hayo yote ni vijana ambao wapo kwenye umri kama wa Sara. Hasa kwamba acha habari zako mbwa wewe. Alichokiandika huyu jamani, maandiko ovyo ovyo kweli, lakini alikuwa anamaanisha hao vijana ambao unawasema kwamba waachiwe na Sara waishi maisha haya ambao Sara anaishi, hao pia vijana wako kwenye umri kama wa Sara. Yakaja akasema kwani Sara ana uzee gani jamani? Anasema kwamba Sara umri wake hamzidi huyo Diamond. Anasema ni mwili tu Sara yuko nao. Anasema na watoto wa kike wanakuwa kuliko wanaume. Kwa sababu kwamba maisha yake yapi unaoyajua? Hayo ambayo unayaona, hayo ambayo wewe unayaona ndio maisha yake. Yakaja akasema kwamba badilisha nywele sasa Sara. Huyu akaja akasema wiki moja tu abadili nywele, kwa sababu kwamba sio maisha hana maisha ya ulimbukeni. Maana ulimbukeni ni kipaji pia. Yakaja akasema katika watu ambao sitaki wazungumziwa vibaya ni pamoja na bosi wangu Sara. Yakaja akasema kabisa, yani hebu amuache afanye anavyojisikia yeye. Sasa waja wanataka afanye wanavyotaka. Yakaja akasema dada wa watu angekuwa na show off angejitangaza muda. Anasema kadeti na Diamond Platnumz, watu wako date na Diamond wiki tu washaanza kujitangaza. Dada wa watu walikuwa kimya. Yakaja akasema wewe ni mzuri sana wa jina, kwa sababu kwamba Sara na kuona Na kuona kila ninapoingia kwa Sara kweli unampenda wajina wako. Okay. Yakaja akasema kila mtu anamwambia afumue nywele jamani. Anasema kwamba mkifumua zenu inatosha. Kwa sababu kwamba Sara una hekima sana dada yangu. Kwa sababu kwamba kwani nywele kawaida anapaswa mtu kukaa nazo siku ngapi? Anasema ndio maana mimi wakati na hela nilikuwa nasuka, kwamba nilikuwa nasuka Jumapili kwa Jumapili. Anasema sasa na hapo bado mpya. Kwani huyu wifi ni star au msanii? Yaani kisa tu tumemjua kupitia kaka yetu ndo apate shida. Sasa mwacheni bwana dada wa watu. Kwa sababu kwamba uko sawa kabisa, nimekupenda bure. Kwa sababu kwamba ukija bila gadi utagawa wastani kwa idadi. Kwa sababu kwamba mashallah mashallah, mrembo wa Diamond Platnumz. Yakaja akasema kwa hiyo ndo unajibrandi au? Sara akaja akamjibu huyu kwa kumwambia kwamba anacheza kabisa. Yakaja akasema kwamba badilisha nywele sasa. Badilisha nywele sasa kaa. Yakaja akasema mashallah, umependeza sana. Kwa sababu kwamba I love you so much. Keep going, the sky is the limit. From Kenya. Yakasema kwamba tafuta location mai wangu, alafu jispoil kama huna sponsor, au star kazi sana. Kuishi maisha ambayo sio yako, unateseka, ustar ni gharama. Kwa sababu kwamba kabisa ningelikuwa mimi ningeachana na haya mambo ya picha kabisa, yani angedili tu na biashara zake. So ndo hivyo. Yakaja akasema pia kwamba photoshoot za kizamani sana hizi, inabidi utafute location kali. Wifi yetu wa dunia ni ushauri tu, lakini yakaja akasema kwani amekuomba ushauri. Kwa sababu kwamba umependeza sana dada yetu, ndo kitu najuaga. Ulikuwaga wapi siku zote ise? Ndo hivyo.
Just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.